Tukiachana hayo ni kwamba makachero wa kitengo cha uhalifu katika makao makuu ya DCI leo wamekuwa mjini Nanyuki na kuzuru eneo palipopatikana maiti ya mama na wanawe wawili.
Na aidha, zoezi la upasuaji wa maiti linatarajiwa kufanyika hapo kesho mjini humo, huku familia ya Joyce Syombua ikililia usalama wao. Shirima Kapombe anaarifu zaidi.
Makachero kutoka kitengo cha uhalifu katika makao makuu ya DCI walianza katika makafani ya hospitali ya rufaa mjini Nanyuki kabla ya kuelekea makaburini Thingithu. Eneo palipopatikana miili ya mama na wanawe wawili lilizingirwa kwa utepe kuonyesha kuwa bado sehemu hii ina umuhimu kwa makachero. Wapelelezi hao wakiweka alama huku wakipekuapekua wakitafuta kitu chochote kitachoongeza ushahidi katika kesi ya mauaji ya wanaoaminika kuwa Joyce, Shanice na Prince. Imebainika kuwa kijakazi mwanamume kutoka kambi ya wanajeshi wanahewa ya Laikipia mwenye umri wa miaka 21 kwa jina Collins Pamba aliwapa maafisa taarifa kuhusu walikozikwa watatu hao. Mwanamume huyo akieleza polisi kuwa alimsaidia mshukiwa mkuu Meja Peter Mwaura Mugore kuisafirisha miili hadi kiwanja cha makaburini saa 6 usiku walipoizika kwenye kaburi la kina kifupi. Jamaa wa Joyce Syombua wanatarajiwa Nanyuki, huku mpasuaji mkuu wa serikali akitarajiwa kuongoza zoezi la upasuaji katika makafani ya hospitali ya rufaa Nanyuki.
Kuna uoga sana sababu hatujui ni kina nani walifanya, hatujui ni kina nani wameshikwa na ni kina nani hawajashikwa. So kuenda huko tunaona hatuko safe, not unless serikali itusaidie, waweze kutupatia security.
Meja Peter Mugore atafikishwa mahakamani hapo kesho. Japo eneo lililopatikana miili ya mama na watoto wake wawili ni kiwanja kilicho wazi, wenyeji eneo hili wanadai kuwa ukosefu wa usalama huenda liliwapa nafasi washukiwa kuzika miili paruanja, kwani ni vigumu kupata watu wakitembea eneo hili baada ya jua kuzama. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.